Ishi vile unavyotaka wewe mwenyewe, jipangilie vile unavyotaka wewe mwenyewe, pangilia vitu vyako vyote vizuri unavyovitaka mwenyewe, vikulinde na vikuheshimishe kabla maisha hayajakupangia ni nini unachotakiwa kukifanya. Unajua kwenye maisha unaweza sometime ukawa una ratiba zako za namna gani unapangilia vitu vyako na kipi unatakiwa kukifanya kwa wakati gani na kwa muda gani na ukifanye kwa nini, lakini kuna muda utafikia hatua sasa maisha ndio atakupangia wewe ufanye nini. Sasa hiyo huwa ni hatari sana, na mimi nikukumbushe tu ya kwamba katika muda ambao una nafasi ya kuishi na kufanya vile vitu ambavyo unavitaka, basi fanya hichi ambacho mimi nakushauri hapa. Jengo hili hapa lina upana wa mita 9.9 na urefu wa mita 9.9. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo jengo liko square, na of course design ni nzuri na ni superb kabisa, kama ambavyo unaweza kuona kwenye picha yetu ya utangulizi pale huko mbele. Kama kawaida yetu, picha za ni mfululizo, picha mfululizo za kila engo utapata kuziona na kuelewa ni nini ambacho mimi nimekuletea hapa. Jengo letu lina jumla ya vyumba viwili vya kulala. Chumba kimoja ni self bedroom. Chumba kimoja ni self bedroom. Not that, yani iweke katika umakini kwa sababu nyumba kama hizi hapa kuna mtu anaweza kawa labda hajasikia vizuri, pengine ameshindwa kusoma. Sasa mimi naweza nikakwambia kwamba jengo hili lina chumba kimoja self, chumba kimoja ni single, lakini choo cha public, sebule kubwa. Sawa, dining area, sehemu ya kulia chakula kwa wale ambao Kiingereza kidogo inakuwa ni tatizo. Sehemu ya kulia chakula lakini pia na jiko. Sasa unaweza kuona hapa namna gani ambavyo kilamani hichi kimedesigniwa au ramani hii imedesigniwa, sawa? Ni simple but clear, sawa? Urahisi namna gani ambavyo unaweza ukaiona ni nyumba ndogo ya kawaida, lakini ukiitazama inavutia kweli kweli. Na ramani kama hii unaweza ukaijenga wewe ambaye unataka kuanza maisha, kwa maana wewe unataka utoke magetoni ukaishi kwako, lakini pawe pakishua, lakini pawe pa maana. Sawa, sio tunahama unatoka kupanga unaenda kuishi kwenye nyumba yako ile da unaishi kama upo kwenye store. Hapana, unajenga kitu fulani hivi kizuri sana, kwa sababu hapa unapokuwa na nyumba ambayo ina eneo la kulia chakula, inakufanya wewe uwe na umaalum zaidi kwenye nyumba yako na uwe na machaguo zaidi, kwa sababu eneo ambalo wewe unaweza kukaa unazungumza na watu wako, unazungumza na watu wako wa karibu, umekaa kwa ajili ya vikao, umekaa kwa ajili ya kutulia, unatazama mpira kwa wale ambao wanafuatilia mpira wenzangu na mimi. Mara mtoto kacha kuja na sahani hapo kakupaka mchuzi kanini, kwa sababu sometimes inakuja inakata sana hiyo. Kwa hiyo hapa kuna eneo kwa ajili ya kulia chakula maalum. Baada ya hapo jiko, lakini pia vyumba vingine vya kupumzika. Ramani hii hapa unaijenga kwa jumla ya tofali 1700 peke yake, tofali za blocks, lakini kama ukitumia tofali za kuchoma hapo utatumia tofali 7000 peke yake mpaka mwisho. Na hapa nazungumzia upande wa boma kwa sababu msingi unategemeana sana na shape ya kiwanja, lakini pia na aina ya udongo ambao unapatikana kwenye eneo husika. Kwa hiyo hizo ni details ambazo huwa hatuzitoi. Tunaogopa sana kumdanganya mtu ambaye tunafanya naye kazi, au tuna mtu ambaye sisi anatusikiliza ni mteja tunayemheshimu sana, na mteja ni mfalme. Unajua kabisa ukimkosea mfalme ni nini kinakukuta. Sitaki sana kujadiliana kuhusu hilo. Jengo hili pia lina jumla ya bati 40 za futi 10 kwa sababu ni gable roof. Jengo limetawaliwa na gable roof katika kila pande. Kwa hiyo hii gable roof design ya bati inapunguza idadi ya bati kwa upande wa juu, kwa sababu eneo ambalo bati itakiwa lifunike ni eneo ambalo ukuta unapanda moja kwa moja kuifuata bati. Kwa hiyo tuna namna fulani tumeweza kupunguza. Lakini pia mbao za kenchi zinazopanda juu hapa ni 100 kamili top. Mbao 100 kamili ndio zinapanda kwenye jengo hili hapa katika kukamilisha roofing. Sasa unaweza kuona namna gani ambavyo bati limedesigniwa. Sasa hapa ndio unaweza ukanielewa zaidi. Na wale ambao wamekuwa wakifuatilia alama zetu katika mtandao mmoja, mimi niwakumbushe tu ya kwamba tunapatikana mitandao yote ya kijamii. Unaweza kututafuta katika mtandao wowote ule pale ambao unapatikana, iwe ni Facebook, Instagram, Twitter ambao sasa hivi ni X, lakini kuna TikTok tunapatikana huko. Lakini pia muhimu zaidi, bora usitazame, lakini hakikisha umesubscribe katika YouTube channel yetu. Ni bora usitazame, sawa? Not that, isikilize hiyo na iweke katika kumbukumbu, ni kwamba bora usitazame lakini usubscribe, kwa sababu ukisubscribe unakuwa na wasaa wa kuzitazama ramani kila tunapokuwa tunaziweka. Yaani kila tunapodondosha mzigo katika mtandao wowote ule pale, wewe ni wa kwanza kuzipata. Kwa hiyo hakikisha umetufollow, lakini pia umesubscribe katika YouTube channel yetu. Na kwa details zilizozungumza pale, nafikiri kila mtu ameweza kuelewa. Nimetaja tofali zinazotumika za boma ambazo ni 1700, bati 40 za futi 10 na mbao 100 za kench. Kwa wale ambao wanatumia tofali za kuchoma watatumia tofali 7000. Wale ambao wanaishi maeneo ya vijijini, maeneo ambayo ni mikoani zinapatikana tofali za kuchoma, mnayo fursa kubwa zaidi ya kujenga jengo hili hapa kwa gharama nafuu zaidi kuliko hata wale ambao wanatumia bloku. Kwa hiyo hii ni fursa kwenu, kwa sababu tofali 7000 unazipata kwa kiasi cha pesa chini ya shilingi milioni 1. Kwa hiyo ukiwa na milioni 1 wewe kwenye upande wa tofali hauwazi tena, wewe ni tajiri, unashusha mzigo wa kutosha. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unatengeneza namna ya wewe kuweza kulikamilisha jengo hili kwa gharama ndogo sana. Unakusanya bati zako hapo, mbao zako unaweza ukazilipia pale, ili baadaye utakapokuja kufanya ujenzi umekamilisha, unaenda unakamilisha, au uanze kwanza boma, baada ya hapo vitu vingine vitakuja kufuata huko mbeleni, wakati ambao utakuwa unajitafuta ili uweze kupaua. Huu ni ushauri tu kwa wale ambao wanapatikana maeneo ambayo zinapatikana tofali za kuchoma, lakini kwa wale ambao wanapatikana maeneo ambayo zinapatikana tofali za bloko, pia unaweza ukajipanga mdogo mdogo. Sio lazima ununue zote 1700, hapana. Unaweza ukaanza na 500, ukatulia, ukatulia tena, ukajitafuta, ukajitafuta, ukijipata, umepata kidogo na ununue 500, unatulia hizo 1000 tayari hizo. Unatulia, utanunua 500, unatulia 1500 tayari hizo. Baadaye unamaliza tofali 200, alafu sasa baada ya hapo unaanza kujipanga namna gani utaanza kukamilisha huo ujenzi mdogo mdogo. Hivyo ndio vitu ambavyo watu wanafanya. Na wewe ambaye ni kijana unanisikiliza hapa, hakikisha unafanya hili jambo kabla haijafikia hatua ya wewe kuanza kuwalaumu watu wakusaidie. Kuna mtu leo hii anafikiria uwepo wa watu fulani kwenye maisha yake ndio msaada kwake, isipokuwa yeye kufanya kazi. Yaani hafikirii kabisa kufanya kazi, lakini kwa sababu anajua yupo mtu fulani atanisaidia. Na kuna mtu anahisi kabisa baadhi ya ndugu zake ni wajibu wao kumsaidia yeye kama ndugu yao, kitu ambacho ni mawazo ni potofu, kwa sababu kila mtu yuko na maisha yake na imeandikwa kabisa kwenye vitabu vya dini kwamba kila mtu atabeba msalaba wake. Sasa kwa nini mtu abebe msalaba wako? Unaweza kujitafuta sasa hivi kwa wakati huu ambao bado una maisha, bado unapata pesa, jitengeneze, tengeneza maisha yako. Ikifikia hatua sasa, hata kama utakuwa unaweza kumwomba mtu chochote kitu, na bado upo na kwako, utaonekana una akili na wewe kweli umepungukiwa. Sawa, unahitaji kusaidiwa. Lakini kama huna nyumba, huna kiwanja na bado unaendelea kuombaomba, wewe tayari tunaweza tukasema one man down. Kwa sisi ambao tumekuwa tukizungumzia mambo haya ambayo tunakutana nayo kila siku, kwa misemo ya vijana wanasema one man down, na maana tayari tushampoteza mmoja hapo. Sawa. Sasa epuka sana kupotea, epuka kuwa sehemu ya watu waliopotea. Jijenge, jitengeneze na utengeneze heshima yako ya baadaye, kwa sababu watoto wako watakuheshimu kutokana na vitu ambavyo wewe unavyo na vile vitu ambavyo umeweza kuwatengenezea kama maisha ya baadaye. Karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza.